Kina nani nikamwambia nipo huko.
Yeah. Uko vizuri?
Niko poa.
Baridi, shuka limeloana.
Simba hao.
Wamefanyaje?
Yaani wameona nongwa. Yaani Yanga kualikwa kuja kuzindua uwanja wa Singida Big Star, yaani wameona nongwa, wamekuja kuharibu na mvua. Hii ndio kawaida yao.
Sasa bana William, unasikia ni kwamba nyinyi ndio mmevuruga shughuli.
Bwana, tunawapongeza Singida, wamefanya kitu kikubwa sana ambacho wakubwa wameshindwa. Of course Simba tuna kiwanja kama hichi, nadhani kinafanana, japokuwa Simba tuna viwanja viwili bora, lakini wana kitu kikubwa sana cha kujifunza Yanga, kwa sababu msimu ujao nadhani kanuni ambazo zimewekwa, bila kuwa na pichi nzuri ya mazoezi huwezi ukaruhusiwa kwenda kucheza ligi kuu.
Kiongozi nakuja ngoja.
Lakini tunawapongeza sana Singida kwa kitu moja kwa moja ambacho wameweza kukifanya hapa, ni kitu kikubwa sana sana. Simba na Yanga tuna kitu kikubwa sana ambacho tunaweza tukakifanya. Ni klabu ndogo sana ambayo imekuja kwenye ligi kwa muda mfupi, lakini imefanya kitu kizuri sana. Umeona pichi bora sana ambayo inaruhusu kucheza, japokuwa kwenye majukwaa huko nadhani bado, kwa sababu ndo wanaanza, watafanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo tunawapongeza sana Singida.
Hili la kuharibu shughuli unalikwepa.
La kuharibu shughuli, hawa wamekimbia. Kwanza Mashuka, mbona timu baada ya mvua naona Yanga wamezoea kukimbia dabi. Si mbona dabi ya kule wamekimbia. Tumekuja huku kuja kuangalia dabi nyingine ya Singida wamekimbia pia. Tumeona hapa mara ya mwisho tunaona wachezaji
Mvua si kubwa, mvua imenyesha kubwa.
kwa Singida mvua haikunyesha. Mbona wachezaji wa Singida walirudi uwanjani? Kwa Singida mvua hakuna, ila kwa Yanga mvua ndio inanyesha.
Sasa hebu ngoja kwanza. Yeye anasema kwamba tumefanyaje, tumekimbia. Namuuliza swala moja. Kuna mechi Kamala aliitwa mara tatu mfululizo. Si unaikumbuka hiyo mechi? Yeye alikuwa mwenyeji. Yanga alienda kufanya mazoezi ya mwisho.
Utaratibu wa Simba na Yanga ambao wamejiwekea Benjamin Mkapa ni wao wenyewe kuto kufanya mazoezi. Lakini kanuni hairuhusu kwamba, kanuni inaruhusu kwamba nenda kafanye mazoezi. Kwa hiyo Simba siku ile wakaamua kwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo kile kitu hakikuwa kwamba kiwe ndio kigezo cha wao kwenda kuwazuia Simba. Wao wangewaachia. Mimi nadhani dabi ilikuwa ina kipengele, lakini kipengele walikianzisha Yanga. Kama tu wangeruhusu Simba wafanye mazoezi, najua mechi ingechezeka, lakini wao wenyewe walijua kabisa.
Kwa hiyo mtacheza mchezo.
Sasa ni kwamba
Simba tunacheza na hawa tutawalazimisha kwa vyovyote vile wacheze.
sasa kanuni wakati wanacheza na Pamba kanuni ilitumika. Pamba kapigwa faini 500,000.
Sahihi.
Au sasa kwa nini kwa Yanga isitumike kanuni, itumike busara?
Simba na Yanga huwezi ukafananisha mechi ya Simba na Yanga ukafananisha eti na Pamba, kwa sababu Pamba tukufanya mazoezi. Ulitaka tusifanye,
Sasa basi tufanye kitu kimoja, tufanye kitu kimoja. Tufanye kwamba kanuni ipo kwenye vilabu vidogo, Simba na Yanga wana kanuni.
Nyie leteni timu, Mashuka, leteni timu.
Tunakuja kuna ndo maana kuna mtu kawaambia hivi kwa wakati tunamchukua Hassan Kesi. Kanuni ilitumika, zilikuwa zimebaki siku tatu amalize mkataba Simba, tukamsajili kabla ya muda hujaisha. Kwa kanuni ikatumika tukawalipa Simba. Kwa nini kanuni inatumika kwa vilabu vingine, kwa Yanga haitumiki?
Kwani mzee wa Mashuka, sisi tunachokiomba hebu tuwatoe TFF tucheze sisi kama sisi Simba na Yanga. Mbona kama mnatuogopa sana?
Sasa hii itakuwa mechi ya kirafiki. Itakuwa mechi ya kirafiki.
Sasa hao hao ambao walikuwa wanaenda Bunju na gari wanasukuma basi, sasa hivi ndio wako serious, hawataki mechi.
Sasa sisi sasa ni kwamba sisi tuliwafuata kwa sababu saa ile walikuwa washafanya mazoezi ya mwisho, tuliwafuata asubuhi kwamba mechi, kwa sababu mechi kiahirishwa si asubuhi inapigwa saa 4. Tukafuata muda mwafaka, lakini matokeo yake nako tukakuta wameshaondoka.
Watoto wa mwisho bwana wanadekadeka, ila mimi natamani sana walete timu uwanjani. Sasa hivi Yanga ambaye amefunga zaidi ya mara 4 anaogopa timu ambayo haijawahi kumfunga. Miaka 4 Yanga unajua ametufunga. Mpaka dabi tunavyoenda kucheza na Yanga imekosa mvuto, inaonyesha dabi ni ya upande mmoja. Hawa sasa hivi wanaogopa Yanga wa kulialia mpaka wazee wewe.
Yani kilichobaki ni kimoja tu, ni hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Sawa, vipi kuhusiana na kiwanja bwana? Kiwanja mmekionaje? Kiwanja cha Airtel Stadium.
Wamejitahidi sana watu wote ambao wamehusika kwenye hichi kiwanja. Kwanza tunawapigia makofi, tuwapigie makofi.
Tuwapigie makofi.
Wametengeneza kiwanja kizuri na kiwanja bora sana. Hii ni grade 1 pitch. Hii ni pitch ambayo ina viwango vyote. Nadhani tunawaomba pia hata ndugu zetu watafute hata kiwanja ambacho kiwe bora hata kama hichi, hata cha kawaida tu cha mazoezi. Pitch imetulia sana, ndio maana tumetoka mbali kuja kuangalia, japokuwa mvua imekatisha shughuli yetu ya mpira, lakini pia tumefurahia kuja kutalii na kuja kuona pichi ya mpira ambayo pichi inasukuma, inaruhusu mpira. Madudu kwenye ligi yetu bado yataendelea. Nimeona kitu cha ajabu pale, Pacome Zouzoua alirudisha mpira ndani kwa beki wake akaukamata Soa. Refari aliita offside. Niliona maajabu. Back pass. Back pass.
Makosa ya kibinadamu.
Yani ule mpira ule hakuona vizuri. Ule mpira so aliupiga ukapitiliza, so kusema ilikuwa offside, alikosa mwenyewe, ndio maana akaanza kujilaumu.
Line 1 ulimuona?
Ile ni nyingine, ile ya line 1 nyingine. Cha msingi ni kimoja tu, kwamba tuseme kwamba hakuna cha Simba wala Yanga, wote hatuna viwanja.
Simba wana kiwanja baba, wana kiwanja.
Kwa sababu ungekuwa na kiwanja mkingua kinachezwa mechi. Kwa hiyo ina maana kwamba tunategemea uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wana kiwanja.
Na KMC.
Na KMC ndio viwanja tunavyovitegemea. Kama una uwanja basi kikapigwe.
Kwani
Yani hata usichezee na Yanga, chezea na timu yoyote basi.
mzee wa mashuka.
Kwa hiyo nyie wote hamna viwanja.
Hatuna viwanja.
Simba wana kiwanja.
Hatuna viwanja.
Simba wana kiwanja.
Simba wana kiwanja.
Ila kwani kucheza mechi, mbona ngoja nikwambie.
Kinacheza mechi. Kiwanja, ujue, sikiliza nikwambie, unaweza ukawa na kiwanja afu hujajenga nyumba ukasema na nyumba.
Kiwanja ni eneo la
Uwezo ukasema na nyumba wakati una kiwanja hujajenga. Unaposema una kiwanja, sema una kiwanja bado hujajenga. Kiwanja ina maana ni uwanja unaochezeka mechi.
Wewe ulikaa wapi leo? Ulikaa wapi? Ulikaa wapi?
VIP.
VIP iko wapi? Kiwanja Singida tunawapongeza, wamezindua eneo la kuchezea ila bado kwenye majukwaa.
Mimi nimekaa VIP. Bwana, mimi nimekaa VIP.
Ulikaa wapi? VIP gani? Mbona umeloa wa VIP analoa hivi?
Sasa kwani mvua ilikuwa na upepo?
Hebu lete shuka tukamue.
Mvua ilikuwa na upepo.
Bwana,
Ndugu yangu, mvua ilikuwa na upepo kwa sababu ukiangalia yani hata mheshimiwa naibu waziri naye mvua imempata kwa sababu wote tulikuwa VIP.
Naibu waziri aliondoka pale na gari mapema. VIP ya naibu waziri ilikuwa ndani ya gari.
Kwa hiyo maana sasa tunasema kwamba kitu kimoja, yote kwa yote, Singida wamefanya jambo zuri. Kwanza tuwapongeze Airtel na wote walio support kutengeneza uwanja.
Na Mo amehusika.
Tunasema kwamba si nyema mbumbumbu.
Mo naye amehusika.
Ndio maana Mlaga aliwaambia mambumbumbu hamtaki kumsikiza Mo. Mo aliwaambia hivi, nipeni timu niwatengenezee uwanja wa kisasa.
Kama nyie mlivyompa GSM na amewatengenezea uwanja wa kisasa. Si ndio? Si ndio?
Asa kwa
Si ndio?
sisi tuko kwenye mipango.
Mmeahidiwa mnajengewa uwanja pale pale Jangwani.
Nisikilize, ndio sasa sikiliza.
Mainjinia.
Ujue Yanga yani inaenda kwa program, haiendi kwa kukurupuka. Yani sisi hatuji kama akina Kilomoni. Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote, yani Yanga utakuja kushangaa uwanja yani sisi tunatafuta wakandarasi wale ambao kwa tumeona pale pana bahari. Kwa hiyo sisi tunataka uwanja unaanzia chini kwenye maji alafu unapaa juu.
Unainuka. Pale pale Jangwani pale.
Pale yani unacheza.
Unajua pale Jangwani mto gani umepita pale? Unaosababisha mafuriko ya Jangwani mto gani?
Kwani Lomo kumsikiza anasema maji yanayotoka nisikilize.
Nakuuliza mto gani?
Loma alisema hivi maji yanayotoka Msimbazi ndio yanamwagia Jangwani.
Aha. Kinachosababisha mafuriko ya Jangwani ni kujaa kwa mto Msimbazi. Tunaomba mlete mechi. Tunaomba dabi ichezwe.
Ndio maana serikali yenyewe imesema hivi ile daraja la pale kutoka Faya mpaka Magomeni inapandishwa juu, alafu uwanja una Yanga unapandishwa juu. Kwa maji yote yatakuwa yanapita chini. Yani hoteli nini Singida.
Sana Singida hujaandaa iftari, tuwai muda huu. Au kualikwa ulikuja tu. Hauna barua ya mwaliko?
Sina barua ya mwaliko Singida, labda tuwaule.
Basi fuata nyuki ule asali. Sisi kuna iftari wameandaa.
Umealikwa?
Hey, nikuoneshe kadi. Kumbe uliposikia
Yangu macho. Lakini yani yote heli. Naweza ikawa ni kweli, lakini
Baba, kwa jambo kubwa kama ile uzinduzi wa ukualikwa, kumbe ulikuja tu.
yani mimi nimekuja tu, si nimejileta. Mimi nimejileta.
Pole.
William Mkorofi.
Pole sana, pole sana. Sisi
Lakini mimi na imani Singida kwa sababu ni waungwana, hawezi kunitupa. Lazima atanitendea haki.
kukutupa. Kwa hiyo itabidi sisi wenye kadi tutaingia, wewe utakaa mlangoni utasubiri. Tukishashiba utakuja kuitwa.
Ujue, sikiliza nikwambie. Yaani hata kama una kadi, lakini basi nifunge shati ili tupite wote pamoja geti. Asante.